Mtandaoni Instagram. Wakati mimi ni mkazi wa Tanzania, ni mkazi hapa, nimemzaliwa wa hapa hapa. Kwa kukutana naye mtandaoni ndo akanitafuta kuni DM, tukaja mpaka ndoa, amenioa na nimezaa naye. Umeelewa? Lakini nakuja kustuka, nakuja kuona vitu kabla hakuwa navyo, sijui hata amepatwa na nini. Kiukweli najisikia uchungu, ndugu mtazamaji, naumia sana kutokana na mpenzi wangu kujizalilisha, kusema yeye ni mwanamke hadharani, watu kusema yeye ni mwanamke na kumshangaa. Ni kitu ambacho sio kweli. Ni mume wangu jadili, lijali na jasiri pia. Ni mpambanaji, ananihudumia mimi mke wake kama tulivyokutana mpaka sasa hivi. Aje kwa upande wako labda, kwa sababu ni kitu cha kusikitisha sana. So namtafuta mpenzi wangu jamani, yule ni mwanaume, ni mwanaume na mimi ndo mke wake wa ndoa kabisa. So naumia, naumia mno, naumia sana sana, sijui amepatwa na nini. Kwanza ameumia mpaka sasa hivi yuko hospitali, alipata short pressure ya mpaka sasa hivi yuko hospitali, ila babangu amefariki. So issue ipo kwa mama yangu tu, maana ni mambo ya kuaibika sana. Mpaka sasa hivi ninavyompigia simu yake simpati. Kwa hiyo sijajua hata ni nini kimemtokea, japokuwa mimi nimevugwa na hajui kama nimekuja. Ni wewe ambao umejua tu hapa kama umekuja, baada ya kuulizia nitapata wapi media ya haraka haraka kutoa hizi taarifa kwa watu. Hivi hata kama ameleft kwa mara moja, madokta wapo, mimi nitatoa gharama zangu zozote, nitauza hata simu yangu, nitafanya chochote, mradi tu kumrudisha kwenye hali yake sawa. Mimi nahisi hayuko sawa, ila sidhani kama atakuwa